Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako. Tumaini la milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu popote pale mlipo. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku nyingine tena ya pekee sana ambayo Mungu ametupatia, na wote tumekuja jinsi tulivyo mbele zake, lakini tumekuja kujifunza mambo mengine mapya pekee kwa ajili ya tumaini la milele katika maisha haya tunayoyaishi kila siku. Nashukuru sana kwa siku ya jana kwa jinsi ambavyo nimepata taarifa mbalimbali kutoka kwa watu. Nimeona watu wanaanza kufuatilia mikutano hii, na ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo baadhi yenu mnazidi kutuma zile linki, lakini pia kuwakaribisha ndugu wengine na jamaa popote pale walipo katika mambo haya ambayo tunayazungumza hapa. Basi tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri sana uliotupatia siku ya leo, kuwa nasi katika huu muda mdogo ambao tutakwenda kuzungumza na kuweza kujifunza mambo ya afya, na leo tutaanza kuangazia afya ya akili kwa uchache. Kuwa nasi katika kipindi hiki, tusaidie kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana kwa ambao walifuatilia natoka siku ya mwanzo, tulijaribu kupata msingi halisi wa maisha tunayoyaishi hapa duniani. Maisha ambayo toka dhambi imeingia hapa duniani, kila mmoja alianza kuonekana anapata changamoto. Changamoto ambayo tunaitafsiri sisi kama sio tu just ni changamoto ya kawaida, lakini tunaitazama kama ni changamoto ya afya. Na siku ya leo nitajaribu kuzungumza kwa uchache kwa jana vitu ambavyo niliweza kuongea, na sijajua kama skrini yetu inaonyesha pale au vipi, lakini tukisema afya tunataka tuseme kitu gani? Shirika la Afya Duniani wakasema ni hali njema ya kijamii ya mtu, mahusiano yake na watu wanaoishi nao na ukubwa wa watu ambao anaweza kukaa nao ingawa na mawazo tofauti na maoni yake, pasipokuwa na namna yoyote ile yenye udhaifu. Shirika la Afya Duniani walisema hivyo. Lakini kwa kila mtu ana hisia zake, na ndio maana mwingine atalia kwa sababu hisia zimeguswa. Tukienda misibani tutachapa watoto, wakati mwingine tukitoa adhabu watalia kwa sababu hisia zimeguswa. Kwa hiyo hatutazamii mzazi mmoja asazi mmoja aseme ukilia na kuongeza. Sasa ulitaka afanye nini na hisia ndo zishaguswa? Kwa hiyo lazima atalia. Kwa hiyo lazima tutakubaliana kwamba afya inazungumzia pia hisia, lakini afya tunaitazama katika swala zima la kijamii. Kwa Kiingereza tunasema sisi binadamu ni social being. Sisi binadamu tunahusiana, na mahusiano yanapokuwa makubwa, huyu mtu atakuwa na mafanikio makubwa. Watu wa mjini wanasema mjini ni connection, kwamba mjini ni mahusiano. Ukiwa na mahusiano madogo mjini hutafanikiwa. Na nyinyi mnajua ili tufanikiwe lazima tuwe na connection kubwa sana, tuwe na marafiki wengi sana, kuanzia watoto mpaka watu wazima, wote ni marafiki zetu. Na hata Biblia mahali fulani imewahi kusema kwamba tafuta kuwa na amani na nini? Na watu wote. Watu wote. Hiyo ndiyo inatupeleka katika hoja ya msingi ya afya katika swala zima la kijamii. Lakini afya, wanazuoni wanazidi kusema ni swala zima la kiintellectual, kitaaluma, kiueledi. Tumekwenda shuleni tukasoma, tukapata elimu fulani, tukamaliza shule. Sasa ile elimu tumeelimika, ile elimu imetupatia kitu cha tofauti. Ukipelekwa kule Gangilonga utafanya kazi, ukipelekwa Kasulu utafanya kazi kwa hiyo elimu yako, ukipelekwa kule Mara ndani ndani kule utafanya kazi, au utasema mimi siwezi kufanya kazi, nimezoea kufanya kazi Dar es Salaam. Unaonekana wewe sio intellectual, wewe sio mtu mtaaluma, wewe huna ueledi. Kwa hiyo tunatazamia afya tuitazame katika mazingira kama hayo, kwa sababu sisi ndio binadamu, na sisi kwa kuwa ndio binadamu ndio tunaoamua maisha yaende vipi kutokana na ueledi ulioko ndani yetu. Lakini mwishoni tunaisema afya ni afya ya kiroho. Na ndio maana tuko kwenye mikutano hii kusisitiza sana hoja yetu ya msingi, tumaini la milele. Tumaini la milele, kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunamngoja. Mahusiano yako wewe na Mungu yanaamua hali yako ya kiroho. Kwa hizo zote zikiwa katika msawazo, binadamu huyu anaweza akafikia mahitaji makubwa sana ya msingi. Na wanazuoni wanazidi kusema vitabu vyote vya kidini na vya kiroho vimewahi kusema kwamba binadamu atafikia mahitaji ya msingi ya maisha. Mahitaji ya msingi ya maisha mimi nitayafikia, mahitaji ya msingi ya maisha utayafikia wewe kutokana na vipawa ambavyo viko ndani yako. Sasa hivyo vipawa ambavyo viko ndani yako vinahitaji msawazo wa hizi afya zote nilizosema toka mwanzo.
Wanakwaya wanaimba hapa, sauti zinakaa kwenye harmony, si ndio? Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, si ndio? Kwa hiyo mnapewa key moja, alafu mnaanza kuimba kutokana na ile key. Sasa kuimba kinyume na ile key ina maana tutoka nje ya key. Na ukitoka nje ya key muziki hautakuwa mtamu. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa tunahitaji hizi balance zote, afya ya mwili, ya akili, kwenye key ambayo Mungu aliisema. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ataishi, atafanya hivi. Ile key ile tukiitumia vizuri, tutakuwa na balance nzuri sana ya mwili, ya akili na jamii, na tutaishi kulingana na vipaa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Na hii ndio dhana kubwa ya msingi ambayo tuko nayo katika maisha yetu. Sijajua kwa kule kitu gani kinaona. Naye pia amelala kwenye kitanda. Sasa picha ya kwanza ni mtu ambaye anapitia changamoto ya mwili, amelazwa hospitali. Tena zinaboreshwa sana kila siku, ambazo tunasema labda ni grade 1, grade 2 inawekwa vizuri, na zingine ukienda unakuta mgonjwa mpaka amewekewa remote aangalie channel anayotaka kati drip inaingia. Huyo ni mgonjwa wa mwili. Lakini mgonjwa anayepitia changamoto ya akili, kwa sababu yeye hatuifahamu vizuri namna nzuri ya kumbeba, basi tunamwacha hivyo hivyo nyumbani, hatumuiti aje kanisani, hatumuiti tena aje kazini, amekaa kule nyumbani peke yake. Tunaishia tu kusema anajisikia, anaringa, anajiona, na kama ana miwani mpya mtasema ile miwani yake ndio inampa kiburi. Na kama amenunua baskeli mpya anasema baskeli tu ashaanza kuleta jeuri. Kumbe mtu kuna mambo anapambana nayo. Kwa hiyo uelewa kuhusu afya, hasa afya ya akili, ni mdogo sana, kwa sababu tunapitia mengi sana kwenye maisha na namna ya kuweza kuyakabili na kuyafahamu tunatofautiana. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi pasipo namna ya kuweza kupata msaada kirahisi. Na mtu mmoja akaniambia ni rahisi sana kuugua akili kuliko kuugua mwili. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuugua. Ni rahisi sana. Sasa kuna mtazamo nataka nikupatie kwa uchache, nadhani itakuwa inaonekana hapo kwa wote muweze kuona. Huu ni mtazamo ambao natamani kila mmoja ajifanyie tafakari mwenyewe kwenye fikra zake, ni kwa kiasi gani kwamba huenda amepitia hizi changamoto kwa namna moja ama nyingine, na huenda ameishi hivyo hivyo na hajapata msaada wowote. Je, wajua kwamba kuna uwezekano wa kila mmoja kati yetu hapa kuwa na matatizo ya afya ya akili au aliwahi kupitia matatizo haya katika historia ya maisha toka tumezaliwa mpaka leo? Watu wengi toka mmezaliwa mpaka leo tumeugua haya mambo yote tunayozungumza hapa. Lakini wengi nikiwauliza hapa, hata watazamaji huko, watasema wao wamekuwa wakipambania mwili tu. Wataenda hospitalini kupima malaria, kichwa kimeuma. Lakini ni mtu ambaye hata akikaa katikati yetu ni mchokozi sana. Afya yake hata kijamii haiko vizuri, mwizi mwizi, mwongo mwongo, mbea mbea, anatuvuruga. Lakini ni mtu ambaye amesoma shuleni, anauelewa mzuri, amefaulu vizuri, akipelekwa kazini hawezi kufanya kazi. Inatuambia afya yake huyu ya kitaaluma haiko sawa sawa. Lakini ni mtu ambaye hata anapojihusisha na Mungu tunamuona mbona kama haiko sawa sawa. Yaani amekuwa sio mtu wa kiroho basi, amekuwa mtu wa kidini sana. Na sisi wataalamu tunaamini ukiwa mtu wa kidini lazima uugue, tena uugue akili. Kwa sababu utahisi wewe unaongeaga na Mungu alafu sisi ndo tunakusikiliza wewe, wakati Mungu anazungumza na wote sisi. Na kila mtu ana namna yake ya kuongea na Mungu wake hapa. Lakini kuna mwingine anasema nishaongea na Mungu, kwa hiyo nyinyi wote mbinguni hamwendi. Unaona kabisa hichi kitu hakiko sawa sawa. Na watu wengi watamfuata wanamsikiliza. Lakini sisi wote tunakwenda kwake, tunazungumza naye, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu kila mtu ameumbwa katika namna yake. Sasa katika mtazamo huu, sikiliza swali hili la pili linalokwenda kufuata. Je, hujawahi kupatwa na msongo mkali wa mawazo, tunaita chronic stress, hadi kukafikiria kufanya jambo ambalo si la kawaida? Hiyo si tunaita msongo. Wote tulishawahi kupitia katika historia za maisha. Swali lingine, hujawahi kuwa katika hali ya masononeko na huzuni iliyopitiliza labda kutokana na jambo lolote lile kutokea katika maisha? Maisha yetu toka tumezaliwa mpaka leo kuna mambo mengi sana yametokea, mazuri na mabaya. Tena sisi binadamu ni wepesi sana kukumbuka mambo mabaya yaliyoweza kutokea, kwa sababu tuko hivyo kwenye mawazo yetu. Mawazo yetu yanazungumza vitu vingi hasi sana. Mimi mbaya, mimi mjinga, mimi sifai. Ndio maana hata kwenye grupu la familia nimeandika hello, hakuna aliyenisalimia. Sana sana wanatafutana inbox, naona dogo kaamka. Wanakupiga jungu, alafu hawaitikii emoji yako, wananyamaza. Alafu kuna mtu tu kwenye grupu la familia akiweka tu emoji cha, wanakuja wote, ujambo show, watoto hawajambo. Unasema mimi mbona wanitafuti? Ndio maana maoni ya watu siku zote huwa ni hasi.
Atakusifia sana, na mwisho atakwambia hichi kiatu cheusi usivae siku nyingine. Atakwambia hichi wewe utaweza, utaweza wewe. Hii hali ndizo ambazo tunajaribu kuzungumza. Lakini jambo lingine, hujawahi kuishi maisha ya hofu na woga uliopitiliza hadi kushindwa kutimiza majukumu yako mengine ya msingi, na labda hata kujisikia kukaa peke yako bila kutamani mtu yeyote kukusogelea. Hiyo ni changamoto, na kwa sababu imekaa muda mrefu tunaweza tukasema hiyo ni anxiety au tashwishi, wasiwasi, na haina sababu yoyote ya msingi. Hujawahi kufanyiwa ukatili wowote, ukatili ambao umefanyiwa wewe au ukafanyiwa jambo lolote lile ambalo lilikuumiza na likakaa kichwani muda mrefu sana bila kusahaulika, hali iliyopelekea kuchukia baadhi ya watu, hali iliyopelekea kuchukia baadhi ya vitu au kuchukia baadhi ya mazingira. Hii sisi tunaita post traumatic stress disorder. Mtu alibakwa katika historia ya maisha yake, alishuhudia baba na mama yake wanapigwa risasi na yuko pale pale, wanachinjwa yuko hapo hapo. Alishuhudia ajali inatokea pale pale. Mwingine anasema nikifika lile eneo ambalo ajali imetokea mwili unasisimka kabisa. Na mwingine anagaidi anasema sipandi tena magari kutokana na kitu ambacho kiliwahi kuweza kutokea. Jambo lingine, hujawahi kujikuta katika hali ambayo unakuwa unasikia sauti, unaona vitu, unahisi vitu vinakugusa ambavyo havina uhalisia na havipo katika uhalisia. Yaani tunasema kwamba sisi binadamu tuna zile sensi zote zile tano. Yaani kuna vitu unaviona, kuna vitu unavisikia, kuna vitu vinakutambaa, ila sisi wengine hatuvioni, ila wewe ndio unayeviona. Sasa hii ndio hali kubwa sana ya kuchanganyikiwa na ndio changamoto kubwa sana ya afya ya akili ambao watu wengi tukiiona ndio tunaanza kusema sasa amechanganyikiwa. Na inatusumbua katika maisha yetu, inasumbua ndugu zetu na jamaa, na inaathiri sana maisha yetu ya kila siku, inaathiri sana namna yetu tunavyojihusisha katika jamii, na inaathiri sana maisha kwa ujumla na kuafifisha ubora wa maisha. Jambo lingine, huwa inakutokea au iliwahi kukutokea wakati ukawa unakosa kabisa usingizi, unashindwa kabisa kupata usingizi na kulala. Na hii haina uhusiano na sababu yoyote, labda ni uchovu, haina uhusiano labda na sababu yoyote ambayo labda kusema kwamba inaingilia mfumo wako wa maisha. Yaani hiyo tu inatokea tu hivyo, sio kwamba unaumwa, sio kwamba kuna uchovu fulani umetokea, lakini unakosa tu usingizi. Inafika saa 6 labda ndo kidogo, akikuamsha mtu ndo hulali tena. Ikifika asubuhi wewe ndo usingizi umechachamaa kabisa, unashindwa kuamka na kuchelewa kwenda kwenye mazingira yako. Sisi hiyo tunaita insomnia au kukosa usingizi. Na kukosa usingizi ni mojawapo ya dalili za changamoto ya akili, kama haina uhusiano na uchovu, haina uhusiano na namna yoyote, labda ugonjwa unatumia au kuna dawa imetokea na inazidi kuongezeka kabisa, na unajikuta ufurahii maisha ya kesho. Yaani ukisikia kuna kucha wewe ndo unachoka kabisa na mambo yanakuwa hayako sawa sawa. Hivyo vitu vyote vinatueleza kwamba ni kwa kiasi gani mimi, wewe, ndugu yako, jamaa yako, kuna mambo kadhaa anayapitia katika maisha na anayapitia kirahisi sana kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa na mambo mengi. Katika kitabu cha Warumi 3 na fungu la 23, maneno machache ya Biblia anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utakumbuka mara ya kwanza wakati najaribu kuweka msingi siku ya kwanza nilisema watu wote toka dhambi imeingia duniani tukawa tuna matatizo. Tena rafiki yangu mmoja ni mchungaji akaniambia, nadhani toka dhambi imeingia duniani watu wote waliugua akili. Inawezekana vipi Mungu aliyekuumba? Kwa sababu ilikuwa kila siku jioni Mungu anakuja kupiga story, kupiga hadithi na nani? Na Adamu na Hawa. Unajua walivyougua akili waligoma kuongea naye. Wakamwambia, bwana leo wewe nenda. Wewe nenda. Adamu vipi uko wapi? Ah, leo wewe nenda. Sasa Mungu aliyekuumba inakuwaje tena leo unamkataa? Akili iko sawa sawa. Akakataa. Maisha yakaenda. Anaambia bwana Adamu, tulikubaliana ili tunda vipi? Unajua huyu mwanamke huyu. Si unaona watu wakiugua akili wanavyosingizia watu. Wanawasingizia mpaka watoto. Watu wazima wengi wanasingiziaga watoto. Kitu kikiharibika nyumbani itakuwa mwanao huyu mtundu mtundu. Kumbe ndo kaharibu, anamwogopa mume wake alivyo mkali. Mtoto anasingiziwa jambo. Si unaona mambo yanavyoharibika. Baadaye mmoja anatoa sadaka vizuri na kubalika, mwingine haikubaliki, akasema kabisa huyu ile imvi kakaa husuda.
Na tunaishi kwenye maisha watu wanahusuda sana. Mtu apendi tu wewe jinsi ulivyo na joo lako la kwaya hivi, anachukia, anasema hujapendeza. Apendi tu. Na nyinyi mnaishi nao mnasema ndivyo alivyo, sio yuko hivyo, huyo ana changamoto. Anashindwa kumudu uwezo wako wa namna ambavyo unapendeza kutokana na Mungu alivyosema huyu awe hivi na vitu kama hivyo. Katika kujifunza maisha na mambo yake toka zama za kale mpaka sasa, hatujawahi kupata ahadi halisi ya maisha na nini tutazamie katika haya maisha. Mtakumbuka kwamba kama ni wazazi, ni walezi, tumelelewa, wamekuwa na bidii nyingi katika historia mbalimbali za maisha kutambulisha haya maisha kwa vizazi vyao. Lakini kimsingi furaha maisha imekuwa ndio hitaji katika familia mbalimbali na katika maisha yetu ya kila siku. Na utakuja kugundua kwamba afya zetu zinategemewa sana kwa sehemu kubwa sana kutupatia utulivu. Utulivu ambao utatupatia namna njema kuyaona maisha yana maana. Kwa hiyo kinyume na hapo tutaona maisha hana maana na tutakosa tumaini. Tuko hapa kujifunza kila siku, kila wiki na kuongea mambo mbalimbali kutupatia tumaini la milele la kusubiri kungoja kurudi kwa Yesu mara ya pili, huku tukipambana na mambo ambayo yanaendelea kila siku katika maisha yetu. Mungu na atusaidie sana. Mungu atupiganie sana. Tukazidi kujifunza hizi habari kila siku na ikae ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu na tukaweze kufahamu. Na hapo mwanzo nilisema kwa kuwa maisha yana mambo mengi sana, sio watu wote wana uwezo wa kuyabeba. Kuna wengine watashindwa namna ya kuyabeba. Kuna wengine watamudu kidogo na wengine watashindwa kumudu. Kwa hiyo ipo haja sana ya kutengeneza namna njema ya kusaidiana na kutegemezana katika haya mambo, ili maisha situshinde, maisha yakawe na maana, tumaini la milele tukalipokee na kuona kwamba ni la kwetu, na Mungu amekuwa na mpango huu wa pekee kwa ajili yetu. Mungu na atubariki sana, tuweze kusimama kuweza kupata ombi. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya jioni hii ya pekee. Endelea kuwa nasi katika vipindi hivi. Tubariki sote tukazidi kukuona katika moyo huu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.